Tunashukuru Mungu kwa kumaliza na ushindi. Tulihitaji sana hizi pointi za mwanzo kwa sababu ndio mwanzo wa kutafuta kurudi tena AFCON. Tunashukuru Mungu, plani tulikuwa nazo Mungu kabariki. Vijana wamepambana, afu pia support ya nyumbani, that's why nashukuru sana kuona jinsi mashabiki kuna muda waliweka hata torch, unasikia wanatupush wakatuongezea nguvu, na afu pia na tunashukuru media kwa kazi mlifanya. Wengi wenu mlitupa information kutokana na hii timu gisi inacheza, walitusupport wakatuambia tumewafuatilia, tumewaona hivi, tukachanga na sisi tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo mimi naita ni ushindi wa nchi, ni taifa nzima imeshinda. Asante sana. Kwanza naweza kukuambia kuwa set pieces corner sio goli, ni njia moja ya kutafuta goli. Kwa hiyo tuliendelea kutafuta, tunaendelea kulifanyia kazi na normally kwa timu bado ingali tunaanza mwanzo, sijakuwa muda mwingi, sijafika sana kuwa na hiyo touch nzuri kwa kona au kwa free kick au kama nasema, ni kitu ambayo tunaendelea kukifanyia kazi, kwa sababu siwezi kufika, alikuwa na siku nne za maandalizi, siwezi kufikia hapo hapo ngo naanzia tutafute kona. Kuna mambo mengine niliweka mbele, ila gisi muda unaendelea ndio tutakuwa tunalifanyia kazi, kwa sababu hiyo ni kazi ya team. Jambo la unasema nao la kiufundi ya kumtoa Sankes ilikuwa ni moja ya njia ya kuongeza striker. Niliondoa namba 6 mwenye alikuwa anabaki pale kama Erasto, nikamweka arudi nyuma, tuendelee na wale mabeki, alafu niongezee striker kama Kisi Murari kamweka nchi mbili, pressure iendelee kuwa juu zaidi. Sana. Kwanza nilikuwa nimeandaa kwa plani, nilijua kama dakika 15 za mwanzo tutakuwa nafasi clear net tatu au nne, tukiweza kuconvert mbili au hata moja tatu, mechi itakuwa hizi. Umeona chance ya Msuva captain pia tulipata nafasi mwanzo tukaziharibu. Kwa hiyo kwa timu kama hii umeona kama walimaliza first half na zero corner, one shot on target na one goal. Hiyo ndio mystery ya mpira. Sometimes unaandaa kwa sababu mimi mwalimu ni kuandaa mfumo ambayo nahakikishe kuwa tunafika mgoli, lakini jukumu la kumaliza kuupiga shuti mpaka mgoli, kama hisi umesema, tuko kwenye race nao ya kuqualify kwenye AFCON. Pointi tatu ni muhimu. Sisi tulikuwa tumejiwekea malengo kama maximum tupate pointi 6, ikiwa tumepoteza tupate 4. Kwa hiyo tumeshakuwa na tatu, bado tuna focus kwa tatu ziko mbele, kwa sababu uwanja ni the same. Tunaenda Tunisia, tukifika salama mtuombee tufike salama, na afu pia after game kama hii sijui after itakuwaje kesho. Naomba Mungu kesho waamke wote wako vizuri, na tutakuwa tuko kwenye safari, tukifika salama, nina imani kuwa tutaweza kupush zaidi jinsi tulifanya. Kama jinsi umesema, tuko kwenye race nao ya kuqualify kwenye AFCON. Pointi tatu ni muhimu. Sisi tulikuwa tumejiwekea malengo kama maximum tupate pointi 6, ikiwa tumepoteza tupate 4. Kwa hiyo tumeshakuwa na tatu, bado tuna focus kwa tatu ziko mbele, kwa sababu uwanja ni the same. Tunaenda Tunisia, tukifika salama mtuombee tufike salama, na afu pia after game kama hii sijui after itakuwaje kesho. Naomba Mungu kesho waamke wote wako vizuri, na tutakuwa tuko kwenye safari, tukifika salama, nina imani kuwa tutaweza ku